Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada RUSHAYNA. RUSHAYNA bwana hataki kupoa. RUSHAYNA yeye haongei, lakini mkono wake unajitahidi kujibu yale yote ambayo watu wanakuwa wanaenda kukomenti kwenye peji yake, watu ambao wanaenda kukomenti kwenye peji za udaku, kwa sababu pia RUSHAYNA anatembelea sana peji za udaku. Haji Manara pia ameweza kusema hilo kwamba RUSHAYNA anapenda sana mambo ya udakudaku, anapenda sana kuzungumziwa, anapenda sana kuongelewa, anapenda sana kuonekana yeye ni star na nini. Lakini Haji Manara anamwambia RUSHAYNA kwamba ustaa waga hauji hivyo, ustaa unakuja wenyewe. Kama sasa hivi hapo ulipo umekuwa star baada ya kukutana na mimi, ustaa unakuja wenyewe RUSHAYNA. So RUSHAYNA, kuna mtu hapa ambaye alicomment sehemu, yeye anajiita ni Butterfly Wings, alisema kwamba RUSHAYNA, ni bora ungetulia Manara hata kama unataka kwamba ni bora ungetulia na Manara hata kama unataka kudanga dada ungelifanya chini chini, lakini sasa hivi nakwambia utachunda. Sasa hivi nakwambia utachunda. Huyo mwanaume atakayekutana na wewe atajiuliza umkimbie mume Dubai, na ungejiuliza shogangu, ma iPhone kakupa Bugatti, hao wanaokupenda mbona hawakukupa maisha mazuri hapo before RUSHAYNA? So huyu hapa anachojaribu kukiandika ni kwamba mwanaume ambaye atakutana na huyu mwanamke eti yeye ataanza kujiuliza kwamba kama ulimkimbia mume Dubai ukamwacha hotelini, yeye itakuwaje? Lakini pia anasema wewe RUSHAYNA ungejiuliza shogangu, ma iPhone ikakupa Bugatti, hao wanaokupenda sasa hivi na kukuona wewe ni mzuri na nini na kukutongoza, mbona hawakukupa maisha mazuri hapo before? RUSHAYNA akaja akamjibu huyu Butterfly Wings kwa kumwambia kwamba iPhone 13 ndo maisha kwako. Wewe unaona iPhone 13 ndo maisha kwako, basi wengine sisi tunataka ndege. Oh, jibu moja kali kinyama. Eti kama wewe unaona iPhone macho matatu, iPhone 13 ndo unaona haya ndo maisha kwangu, basi sisi wengine level zetu tunataka mandege. Tunataka ndege ndo tuone kwamba da, huyu mwanaume kweli amenipenda kwa dhati, na sio tu iPhone. Mwanamke huyu ni hatari aisee.
Habari. Nimemwambia rafiki zako, nimemwambia mama yako, mimi kwangu kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi mmeshindwana, mnaachana, na alhamdulillah dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka, lakini dini inapobidi imeruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa BAKWATA na makadhi na maneno. Kwa hiyo kwa sababu imeruhusu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo hiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo hiari yako. Lakini ile comment hukuwa na sababu, na shida yako kubwa, unapenda fame, unapenda sana umaarufu, na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi hiki wenyewe tu. Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapigwa, unaombwa picha hata Dubai, ukipita mtaani Kiswahili na kujua huyu nani, basi ungekuja wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Sasa matokeo yake sasa wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas.
Kishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafuana wewe na wenzio, sio timu Hamisa timu nani. Mimi nishavuka level hizo. Mimi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamue naita press kabisa, nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe sasahau. RUSHAYNA, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, nishani unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki kwanza kulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho nilichokuwa nakuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili RUSHAYNA ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, unashindwa kuniokota. Wategemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you na wewe si uniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.